Hebu waambie unaitwa nani?
Naitwa Yuda Mgaya.
Anaitwa Yuda Mgaya. Anaitwa Yuda Mgaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanapenda kubadilisha maneno kwamba imetengenezwa. Mimi nilinaasa mchawi pale Iringa, mtu mmoja aliyekuwa mpinzani. Mimi pale nilikuwa na sali na diwani wa CCM. Sasa mwingine akawa ni diwani ya mtawala wa pale ni wa Chadema. Amen, haleluya. Akajenga bifu ya kisiasa. Alafu pia yule diwani alikuwa hana mienendo mizuri. Amen, haleluya. Akaanza bifu. Mchawi alipokamatwa alisimama kidedea, yani yeye, yani ndo akawa anapinga, yani anatafuta uandishi, anasema hii sijui nini nini ya kutengenezwa, sijui nini na nini. Akawa anawatangazia watu, huyu nabii mjiandae kuona amekamatwa. Watu wakaona sikamatwi, sema amina. Wakawa wanamwambia sasa wewe ndio askari, serikali inajua kuchunguza, wasingemwacha huyu huru. Amen, haleluya. Haleluya, haleluya. Mchawi akaning'inia juu, ukawa ushuhuda kwa Mungu na utukufu kwa Mungu. Amen, haleluya. Mpaka sasa hivi wachawi wengine wamehamia wapi? Wamehama baada ya lile tukio. Sasa huyu alikuwa anakutwa na wachawi wanamkaba, hata akikaa kwenye gari wanamfuata. Hii hali imemtesa kwa muda mrefu, na ndugu zake baadhi waliokuwa wamesoma wakafa, wakafa, wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio baba?
Ndio.
Tumia mic yako. Sasa mwisho wa siku ndio hayawi hayawi, mwisho yakafanyaje? Wakasikia ushuhuda. Ndipo akaja huko kwa Nabii Jeremiah Charles Mwokozi. Amen, haleluya. Alipofika nikaoneshwa maono kiini chanzo. Si kwamba hajaombewa, ameombewa. Sema amina. Ameombewa na watumishi watakatifu wa Mungu. Maombi yao yalifanya kazi kiasi chake. Amen, haleluya. Lakini hayakulimaliza tatizo, kwa sababu unaweza ukaomba maombi yako yakafanya kazi kiasi chake. Usilazimishe wewe kwamba kuwa nabii. Kuna maombi mengine yanamhitaji nabii. Sema amen, haleluya. Ndio maana Mungu aliweka huduma ngapi? 5. Kwa hiyo huyu akikaa hivi anakaa, kumbe kuna kibuyu cha maagano ya ukoo, matambiko. Sema amina. Ambacho kina miunganiko ya uchawi umo umo na nini umo umo, kimechukua roho zao, damu na nini, kimewekwa mle, majina yao yamewekwa mle. Kwa hiyo ina maana huyu, ina maana hata angesomaje hawezi akafanikisha. Sema amen, haleluya. Maana kile ndio kina control maisha yao, kina uwezo wa kubeba. Kama unataka kuinuliwa cheo, kile cheo kibuyu kinatumwa, kinachukua kile cheo kinapeleka. Unashangaa mambo yameharibika. Umeahidiana na mtu kiuchumi, unashangaa umeahidiana vizuri kabisa. Unashangaa kile kinasetiwa, kinatumwa, hicho kibuyu kinachukua ufahamu wa yule mtu. Unashangaa amesema, yani ule mpango umeshindikana. Kwa hiyo huyu alikuwa analetewa kibuyu kile kinavuta ubongo wake, kinavuta ufahamu. Unakaa kwenye kibuyu, kile kibuyu kinasafirisha ufahamu wa huyu, nafsi ya huyu inapelekwa mara ambapo watu wanafanyiwa mateso ya kishirikina. Amen, haleluya. Kwa hiyo huyu anaona mambo mazito, anafanyiwa vitu vibaya, anaona nakabo, anapata tabu, ile gesi aliyoachiwa hapumui vizuri. Amen, haleluya. Mambo mengi mpaka kulawitiwa, eti uongo. Na huyu sijatoka naye Iringa, ni wa huku na familia yake iko hapa. Amen, haleluya. Njoni. Njoni. Baba huyu hapo mzazi. Samahani niwasumbue, njoni hapa mbele. Huyu ni mzazi ambaye ameteseka muda mrefu. Hebu wasalimie watu kidogo. Salimia tu vyovyote. Hata Kibena.
Haleluya.
Waambie muno kake.
Mnogage. Ni kweli nabii anapoongea nimepata shida kupitia wanangu ambao mnawaona hapa.
Ongeza sauti.
Kwa kweli nimepata shida kupitia wanangu ambao wapo hapa. Moja kwanza, kuna kijana ambaye ni Alikuwa anamaliza mwaka wa mwisho chuo kikuu, alinitoka, aliugua ndani ya siku 3 akaniacha. Kingine ambacho kimekuja, nimeenda huyu kijana ambaye mnamuona, ambaye labda nabii amemwelekeza hapa, amemaliza chuo kikuu. Matatizo ni hayo, hata akitembea kwenye basi wanamkandamiza. Yaani imekuwa shida, ni muda mrefu nimetoka na hangaika. Kwa hiyo nabii jana amekuja kwangu, nafikiri mtayaona maajabu ambayo yalitoka kwangu mimi. Mtayaona maajabu ambayo yalitoka nyumbani kwangu. Mimi sijajua yalitoka nyumbani kwangu, mimi sielewi somo. Yatoka nyumbani kwangu, yatoka wapi mimi sijajua. Lakini nabii aligundua na aliyatoa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ufalme wa Mungu upo pamoja nasi.
Makofi na vigeregere. Na huyu ni mama, huyu ni mama mzazi. Ili tatizo la huyu kijana wao wanalitambua. Amen, haleluya. Lilikuwa limeshakosa hatima yake ni nini. Amen, haleluya. Mama, salimia watu kidogo.
Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa yote yaliyofanyika jana. Sina cha kumlipa nabii huyu, bali Mungu ndiyo atakayemlipa yote.
Haleluya, haleluya. Huyu ni mama mzazi, huyu ni kaka. Salimia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana, neno la Mungu linaendelea kutusaidia. Bwana asifiwe.
Haleluya. Na huyu ni mdogo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa maajabu yote aliyoweza kututendea. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Amina. Na huyu ni shemeji.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kwa mambo yote yaliyotokea na nabii jinsi alivyoweza kutusaidia. Asante.
Makofi mengi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona shetani alivyo mpumbavu. Anahisi kwamba yeye ndo amemiliki dunia, amesahau kama Mungu yupo na ni mfalme wa ulimwengu wote. Amen, haleluya. Mungu ndo ufalme ulio juu ya ufalme wote. Kwa watu wengi wakisikia haya hawawezi wakaamini, kwa sababu fahamu zao zimekamatwa na shetani. Kazi ya shetani ni kugeuza fahamu, ili yakifanyika mambo kwa waganga wa kienyeji, watu wengi ni kutukuza, huyo mganga ni hatari. Yakitokea mambo kwa mchungaji ameomba katika roho na kweli, amejikunja kufanya maombi kwa bidii, watu wanaanza kusema hamna, watu mmerogwa na nani? Sema amen, haleluya. Enyi watu mmerogwa na nani? Na huyu ndio mtumishi ambaye alikuwa na mateso yanayoendana na miungu niliyokuwa nakwambia kwamba watu wengine wanaabudu miungu alafu hawajui madhara yake. Ngoja akwambie ushuhuda kidogo huyu mtumishi. Huyu ni mwenyeji wa huku, huyu ni mzaliwa wa huku. Mimi ni mtu wa Mwanza, Geita, Chato, wilaya ya Chato. Sema amen, haleluya. Ndio nilikotokea, ndio wazazi wangu waliko. Na mimi huku kilichonileta ni kwa sababu ya utumishi wa Mungu. Amen, haleluya, haleluya, haleluya. Kwa huyu ni mtumishi wa Mungu, ajieleze jinsi alivyokutana na mimi na ni kwa sababu gani, ni mateso gani yalikuwa yanamsibu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernard Ndando. Naam, mimi kukutana na nabii huyu nilikutana mazingira ambayo yalikuwa ni ya ugonjwa. Unajua, niwaambie kitu, mababu zetu waliotangulia walimkosea Mungu kwa maana ya matambiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mababu walitambika, sisi tukafikiri kwamba yale matambiko yanawahusu wao kama wao, kumbe wameunganisha ukoo mzima. Amina. Na walipounganisha walitambika, wakatambika, kumbe ndio wameunganisha sasa ukoo mzima kupata mateso. Hapa ninapowaambia, mimi nilikuwa mwinjilisti miaka 10, lakini mizimu ya mababu haikujua uinjilisti wangu. Ninawaambia ukweli mbele za Mungu. Amina. Haikujua. Kwa nini haikujua?
Ndani ya utumishi wangu nabii muonaji wa Mungu alikuwa hayupo. Alikuwa hayupo. Amina. Sasa katika hilo, kwenye tatizo hilo la miungu, mizimu ya mababu, ukoo wetu hapa ninapowaambia tumepoteza ndugu zetu wasomi, madaktari, maafisa elimu, wanajeshi, na sisi tulibahatika sana kuwa na wasomi wengi sana, lakini kupitia miungu na mizimu ya mababu ikateketeza ukoo mzima. Lakini siku moja, wakati sasa ni kama zamu imefika ya kwangu sasa, mtu mmoja akanipa namba ya nabii kwamba huyu nabii wasiliana naye. Nikawasiliana naye. Nilikuwa naumwa mimi mwenyewe vichomi, tumbo linawaka moto kama walivyokufa wenzangu, ila mimi sasa Roho wa Mungu kaniokoa. Tukaonana na nabii. Tulikuwa hatufahamiani, hatujawahi kuonana sura mahali popote, lakini tukawasiliana kwa njia ya mawasiliano ya simu. Nilienda mimi kwa maana ya kituo cha Iringa, kwa maana ya aliko. Sasa mimi nikiwa njiani nilikuwa nampigia simu na yeye ananiambia kwamba jipe moyo, Mungu ananiambia unapona. Na mimi kwa maneno hayo nikaamini kwamba hafi mtu, hafi mtu. Amina. Nikaendelea na safari. Niwaambie kitu, niwaambie kitu. Homa ile kadri nilivyoendelea na msafara ule, homa iliniacha njiani. Homa yote ikaniacha yote, lakini kufika nilifika. Kufika Iringa kwenye kituo nilifika. Wakati tumefika, nabii kafunuliwa, Mungu kamuonyesha kwamba sisi, mimi si wa kwanza kupata hilo, ni wengi wamekufa kwa ugonjwa mmoja, kwa maana ya kuumwa matumbo, wanakufa matumbo, wanakufa. Akasema sababu kiini kwamba ninyi kuna mti wa maagano ambao uliunganishwa na babu zenu. Haya maagano hayakomi, yenyewe yanafuatilia kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi. Akasema kuna mti wa maagano, huo mti una ndege ndani wa kishirikina, ndege wa kichawi, ndiye anayetema sumu, anayeua watu, magonjwa, mikosi. Hivyo basi nitakuja nifanye huduma kwenu Njombe, wilaya wa Wanging'ombe, kijiji. Najua usiposema kijiji nitakuwa nimekosea, eti kijiji cha Mlevela. Akaja kufanya maombi. Alipokuja kufanya maombi, niwaambie, ndege alitoka kwenye mti ambaye alitabiriwa kule, ambaye ni pepo. Amina. Usikie sasa wachawi walivyo na sayansi, washirikina walivyo na sayansi kali. Na alitoka ndege kwenye mti ambao hauna tundu, hauna tundu, lakini ndege alikuwemo ndani.
Maana yake kwenye shina, yani sio kwenye matawi, kwenye shina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maombi na nguvu ya Mungu kupitia mtumishi Yeremia Mwokozi, mpaka alinaswa. Amina, alinaswa. Yakafanyika maombi ya ukombozi, kwa maana ya kukomboa familia, uzao pamoja na ukoo. Amina. Tukakombolewa. Ninaposema hivi, tangu maombi hayo yafanyike, hata mtu mmoja, tuna miaka miwili sasa tumeanza watatu, hajafa hata mmoja na hajaugua hata mtu mmoja mpaka ninavyosema. Sasa sikiliza kilichofuata sasa. Baada ya hapo, nikaona hapa ninafu nijiunge na huduma yenye nguvu, na akaniambia Karama yako sio hiyo, sio ya uinjilisti. Huduma yako ni ya juu. Na mimi nikamfuata, nikasema uinjilisti mizimu haikufahamu. Sasa ya nini nifuatilie? Fuatilia kitu chenye nguvu. Sawa? Mpaka sasa ninaitwa mchungaji Gift. Amina. Kwa hiyo wapendwa, ninachoweza kusema na kuambia, hakuna huduma inayokamilika bila nabii, bila jicho la Mungu ndani ya kanisa la aina yoyote ile. Hakuna. Sikudanganye. Hayupo mtu ambaye aliwahi tembea akafika sehemu yoyote bila macho haya mawili. Kimwili sasa, naongea kimwili. Kiroho, mwenye jicho la kimungu ni nabii mwenye karama ya Mungu, kwa maana ya unabii. Amina. Mbarikiwe wapendwa wa Mungu.
Na
Haya ninayosema ni ya kweli, ni ya kweli kabisa.
amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Isitoshe, alikuwa na matatizo makubwa mama, yani familia nzima kwa ujumla. Baadaye wakakutana na huyu mtumishi, wakaombewa. Huyu alikuwa ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kompyuta inasoma hivi, alishaka kufa. Unaona shetani alivyo mbaya, si ndio baba?
Ndio.
Baba, Mungu alikutendea kukutendea.
Amen.
Hebu mwambie unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Pius Msigwa, ni mwalimu mstaafu, naishi Njombe, mtaa wa Nazareti.
Ndio.
Tatizo lililonipata mimi ni hawa wawili, mke wangu na huyu mtoto huyu. Mke wangu huyu baada ya kustaafu, kila baada ya wiki, baada ya wiki ngapi? Ngoja useme mwenyewe mke wangu. Yaani nataka niseme afu baadaye mwishoni nitasema aliyotenda huyu nabii mkuu. Kiona mimi nafuatilia, nilianza kule Mlevela. Namshukuru sana mwanangu Nabii Ndandu. Sijui kwa wapi mtoto huyu.
Huyo.
Huyu hapa. Huyu hapa kwa kweli ndiyo aliyeniokoa.
Ndio, mchapie Yesu.
Aliyeniokoa akaniunganisha na nabii mkuu kutoka Iringa. Kila baada ya wiki moja au mbili nilikuwa nampeleka Kibeni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema nabii, ni kweli mimi nilikuwa na matatizo sana baada ya kustaafu kazi yangu ya walimu. Kila baada ya wiki moja au siku moja nilikuwa nalazwa tani watu. Moyo wangu umetanuka walivyosema waganga, nikawa na pumu, nikawa na kisukari na BP ya kupanda. Kwa kila baada ya siku mbili tatu nilikuwa napelekwa tani watu, napumua kwa oksijeni masaa 5, wakati mwingine 4, wakati mwingine 5, mpaka yani kule hospitalini watu wote wananijua, madaktari wote na manesi wote kule tani watu. Sasa mgonjwa wenu anakuja, wanapeana simu, mgonjwa wenu anakuja. Kwa hiyo mwaka jana tu nimelazwa mara 9. Nikiwa wodini kule alitokea mama moja anaitwa Devota, akasema wewe homa zako sio za kawaida, tunaomba tukupe namba uwasiliane na Nabii Ndandu. Kwa hiyo nilipewa namba ile, nikaanza kuwasiliana naye na nilikwenda kwake, na baadaye akaniunganishia na nabii kutoka kule nani anakoishi Iringa. Akaja mpaka nyumbani kwetu. Yaliyotokea nyumbani kwetu wenyewe wanajua, ni Mungu anajua. Lilitokea dudu hilo lenye antena na liliunguzwa Mlevela bila moto kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe sana.
Hajamalizia. Alikuwa anasumbuliwa na fungus. Anajikuna, anajikuna mpaka mimi namuonea huruma sana, mpaka damu zinatoka huko. Anaweka miguu kwenye moto namna hii. Damu ile. Sasa huyu alipomuunganisha akafika kule. Jamani, wachawi ni watu washenzi sana. Ni washenzi sana. Watu pale mtaa wote ni Wakristo, Anglikana, Waromani, Walokole wako pale, nani? Tuko pale. Lakini matendo wanayotenda ni ya ajabu sana.
Kidudu kile kimekaa, sijui ningechoraje, kimekaa namna hii. Kina mkia mrefu, ni antena. Kila tunalojadili chenyewe kinachukua, wanakwenda kujadili kwenye mikutano yao kule. Siku inayofuata na mke wangu tumekwisha kwenda hospitalini. Unapata hela, tumefanya fanya hapa, tumeuza uza vidudu fulani hivi. Hakika hela zile zote kesho yake zimemalizikia kwenye matibabu. Wachawi hao ni Wakristo wenzetu. Sasa kilichotokea sasa, baada ya kukichoma hicho, wamekichoma kimeungua. Saa hizi mke wangu huyu sijampeleka hospitalini, tunalala usingizi mzuri. Kulikuwa na madudu fulani kadhaa kwenye paa huku, kwenye paa, unaamka sheka kabisa. Kwa nini mnanisumbua vidudu vyenu? Kwa nini mnanisumbua? Saa hizi kimya kimya kimya. Nabii mbarikiwe sana. Libarikiwe tumbo la mama lililokuzaa.
Amen.
Kabisa. Asante sana. Huyu kijana wangu huyu amemaliza chuo kikuu mpaka akawa mwalimu. Migogoro migogoro migogoro. Alikuwa anatapika damu. Ni kutapika damu tu huyu. Ni kutapika damu. Sasa tangu tumeshughulikiwa damu ile hatapiki. Isipokuwa kuna kitu kimoja hichi atamalizia. Maana kile kidudu kile kilikuwa kinatia sumu mle ndani. Familia yangu inapokuja pale basi ni sumu, ni sumu. Watakapokwenda unasikia mtoto anaumwa huko. Lakini nimeweka mtandao mzuri wa maombi. Kwa simu. Ndandu mwanangu, nisaidie, huku kuna tatizo, anaombea. Siku hiyo amechoma kidudu kile, kuna mtoto wangu yuko Tabora kule. Macho yakawa yanauma, machozi yanatoka humu na mchanga na nini. Tukaunganisha kwa nabii kijana wangu hapa, mwanangu huyu. Machozi yale yalipona, yalikauka, udongo na baadaye akaja kuja kukamilisha kumwombea. Amekwenda huko anaendelea vizuri. Sasa kwa huyu kuna matakataka nabii walimtilia ya ulevi. Huyu. Ya ulevi, unajua wachawi ni watu wa ajabu sana. Kumvuruga kabisa ulevi mpaka hivi. Ana tatizo hili. Najua hayo, najua mtayamaliza.
Amina.
Mtayamaliza tu, mbarikiwe watu wa Mungu. Kabisa. Ni Wakristo wenzetu, lakini haki ya Mungu mbele ya Mungu sijui.
Amina sana. Anasema mzee ni wa Kristo. Sema amina. Akija nabii hao ndio wa kwanza sasa. Si wanajua tayari nabii atawaumua. Utaanza kusikia oh, akija nabii, oh, mjihadhari. Kumbe ndio hao hao wanakugeuka. Leo lazima wakamatwe. Haleluya. Wanaswe wasinaswe. Mitambo yao inaswe isinaswe. Haleluya, haleluya. Naomba mkae, kwa kweli mkae. Sasa nataka tunakigawanya kitu hiki kwa damu ya Yesu. Naweka ushindi na moto mkubwa ndani ya mtumishi huyu. Moto ukatembee ndani ya mishipa, kwenye miguu, kila mahali kwa damu ya Yesu. Amen. Kanyaga. Kanyaga kwa hasira. Kanyaga hivi, unakanyaga shetani. Unaona? Kanyaga. Kanyaga usiogope. Kanyaga, unaona? Kanyaga na kanyaga yote kabisa. Kanyaga, kanyaga hata tunguli. Hata hilo. Kanyaga. Kanyaga. Kanyaga kabisa kwa nguvu. Endelea kukanyaga. Sema fire. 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 Sema fire. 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 Teketea. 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 Hebu kemea, kemea, kemea. Sema teketea. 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 Sema fire. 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 Ewe shetani uliyewatesa familia hii, achia damu yao. Achia damu yao. Naona damu hii. Hebu sogea uone damu hii. Tayari hapo shetani ameshateketea. Njoo uone damu.
Iko na kwenye kiatu kule. Damu mbichi. Yule aliyekanyaga.
Eh? Eh?
Unaona, na uwezo wa kukuombea ukawa mtumishi mkubwa. Sema amen, haleluya. Unaona damu hii? Damu hiyo hapo.
Mbichi kabisa yani. Yaani takia leo.
Na kuangamiza tena. Una mamlaka. Kwisha, sema kwisha. Sema kwisha. Nabii wa uongo. Sema amen, haleluya. Ni manabii wa uongo. Wanatumia mapepo kufanya ramli. Ramli. Na ile ramli inaendana na damu za watu. Na watu wengi wamemiminika kwa wingi kwenda kwa waganga. Wamejikuta wanaleta matatizo kwenye familia zao, kwenye koo zao, kwenye uzazi, vizazi vyao. Amen, haleluya. Kitoe watu waone. Kileta hapo. Hiki hapa. Haleluya, haleluya. Hiki ndo huyu kijana kilikuwa kinakuja hapa, kinavuta hewa yake, anakosa hewa, anakabwa kweli kweli, anashindwa kupumua, halali vizuri. Na humu kuna damu za watu wengi tu. Sema amen, haleluya. Uzidi kumpa neema mwanao, zidi kumpaka mafuta mwanao. Roho zote za mikosi zilizokuwa zikimfuatilia mwanao, kuanzia leo mikosi yote ninaiondoa juu yake. Nia mbaya ya kishetani juu ya maisha yake, nia mbaya ya kukwamisha nyota yake, nia mbaya ya kukwamisha mipango yake, nia mbaya ya mpango aliyomweka Mungu ndani yako kuishi vizuri. Kuanzia leo ufalme wote ninauporomosha. Yes. Mikono. Siangalie mwenzie anayefunguliwa. Potea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nia zote mbaya. Yes.
Chomoka jina la Yesu. Chomoka,
Yes. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
chomoka, teketea kwa jina la Yesu. Chomoka, teketea,
Inua mikono yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
teketea, chomoka, chomoka, enyi maroho ya shetani,
Maroho yote yaliyokuweka katikati na kukuzingira
chomoka kwa jina la Yesu.
na kunyakua, kukupokonya riziki zako, kuanzia leo natamka neno la kinabii, nyota yako ikurudie kwa jina la Yesu. Yes. Nyota yako ikurudie kwa jina la Yesu. Sema fire! Fire! Tamka fire. Yaani wewe unazungumza mapepo yanatoka hapa nani? Sema fire! Sema fire, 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 fire. Fire! Kwa jina la Yesu, achia maisha yangu. Tamka hivi, achia maisha yangu. Wewe unajiona mzima eti eh? Unajiona umefanikiwa, unajiona umefika. Sema achia maisha yangu wewe ibilisi. Achia nyota yangu. Wewe kijana njoo. Njoo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu kijana ninamuona katika ulimwengu wa roho. Ni kijana atakayekuja kuwa mtu mkuu. Lakini kuna kitu ambacho kinaleta mawazo mabaya. Kuna roho inayomletea mawazo mabaya tofauti na zamani alivyokuwa anawaza. Kuna vitu vinamkatisha tamaa. Yaani anaona kama yeye mawazo yake yuko sahihi. Ni roho fulani iliyoingia kwenye mawazo yake, lakini ambayo haiwezi kugundulika, hata yeye hawezi kuigundua. Hata anapoongea sasa hivi anajiona kama yuko sawa, lakini mimi kuna kitu nakiona. Maana yeye huyu hiyo kipawa hajapewa. Mimi ni nabii, ninaona. Ninaona kwa sababu nawezeshwa na Roho Mtakatifu. Kuna mawazo ambayo yanakujia wewe ambayo hujisikii kumshirikisha mtu yoyote, lakini unayaona ni kama kwako yanakuumiza, ni mazito, ni wazo fulani ambalo huwezi, kila ukitafakari unakosa majibu, unakosa majibu na unaogopa kumshirikisha mtu yoyote. Leo nataka nikuombee. Uko tayari?
Ndio.
Hayo yapo.
Yapo.
Ndio. Wewe ni mtu mkubwa kwenye serikali yetu, lakini kuna kitu kinazuia. Wewe ni mtu mkubwa sana, ninaona nyota yako ni ya kubarikiwa sana, Na utakuja kuwa msaada mkubwa kwa ndugu zako na mama yako. Inua mikono yako nikutamkie neno la kinabii. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba wewe ni Mungu ambaye ni jibu. Wewe ni jibu la maisha yetu. Hata mimi nilipokuwa na mawazo mengi, hata mimi nilipokuwa na taabu nyingi, nilitafakari taabu zangu zitaishia wapi na ni nani atakayenisaidia? Lakini Baba, ulinitumia mitume na nabii wako, akaja akaona mateso niliyokuwa nayo, akaona maswali niliyokuwa nayo ndani ya kichwa changu. Hata leo huyu huyu uliyeniokoa nimefanyika na kuwa msaada kwa wengine. Ninaomba Baba, kile ambacho umenionyesha unakijua wewe, unajua mateso ya kijana huyu hapa. Ninaomba sasa wewe ukafanyike jibu la maisha yake. Naomba kaondoe mateso, mawazo yote yanayomkatisha tamaa, mawazo yote yanayoshikilia nia yake ya kutoa mawazo yake kuwashirikisha wengine, kila kinachozuia, kila ukuta unaozuia, ninauporomosha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi kuanzia leo. Amina. Nimeona alama hapa ya msalaba hapa, alama ya msalaba. Lakini huu msalaba sio mzuri, ni msalaba uliowekwa kwenye jeneza. Unajua kuna msalaba aina mbili. Kuna msalaba unaomwakilisha Yesu, lakini kuna msalaba hata kwenye makaburi kuna misalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule msalaba wa kwenye makaburi ukiuona sio msalaba mzuri. Amen, haleluya. Sasa ninaona yani wewe sasa hivi nafsi yako unapoona umepumzika hivi, nafsi yako kuna namna inavyopelekwa mahali mbalimbali. Unapelekwa sehemu mbalimbali ambazo wewe huwezi kuzijua wala huwezi kujua maana yake. Lakini ninaomba unitafute uje ofisini nikufafanulie mambo mengi. Umenielewa? Nitakusaidia. Mungu akubariki sana. Na uwe huru. Usikae hivi. Mungu apendezi uwe mnyonge. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Inua mikono yako. Sema, ee Yesu. Ee Yesu. Tawala maisha yangu. Tawala ndoto zangu. Tawala kitanda changu. Tawala watoto wangu. Tawala nyumba yangu. Tawala uzao wangu. Magonjwa yote toeka sabaa. Sema kwa nguvu, sema toeka sabaa. Magonjwa yote nifate mimi. Sema magonjwa yote, laana zote, mikosi yote, toeka sabaa, toeka sabaa, toeka sabaa. Ninapinga roho za kichawi, ninazipinga. Tosa mbali, huna mamlaka juu ya maisha yangu. Ewe shetani unayesimama kama ukuta mbele ya maisha yangu, huna mamlaka tena. Kuanzia leo najiungamanisha na damu ya Yesu ya ukombozi huyu. Amen. Amen. Unaweza. Yesu unaweza. Sikiliza wewe ambaye unakuwa na mawazo mabaya, usipende kumpa utukufu shetani. Amen, haleluya. Usipende kumuinua shetani. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya kuteketeza ufalme wa shetani. Kwa hiyo usipende kuwa upande wa ufalme wa shetani. Huu ni ufalme wa shetani, ufalme wa giza, sayansi ya shetani, teknolojia ya shetani. Lakini Mungu ni teknolojia juu ya teknolojia zote. Mungu ni sayansi juu ya sayansi zote. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaweza kustirika. Amen, haleluya. Haya ni madogo. Haya ni madogo. Nataka niingie kwenye maombi. Misukule, watu ambao wana misukule hapa, watu ambao wana misukule hapa, itawaaibisha, maana itakuwa inatoka kwenye majumba yao mchana kweupe. Lazima wadhalilike. Sema amen, haleluya. Weka hapa, nataka ni ubebe.
Unastahili hicho kivutio. Hicho kimeshateketea, hakina kazi tena. Weka. Ongeza mzigo. Usiweka hapo.